Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha leo kukutana tukiwa wazima wa afya na kuweza kuendelea kutekeleza jukumu letu la kupata mafunzo kuhusu maandalizi juu ya sensa ya watu na makazi ya tarehe 23 Agosti 2022. Jambo hili ni jambo la kitaifa na hufanyika kila miaka 10 mara moja. Na jambo hili la sensa ya watu na makazi tofauti kidogo na mazoezi mengine, na ndio maana hili tunaita ni operesheni. Operesheni hii ni tofauti na tukio kama la uchaguzi ambalo ukiharibika basi unaweza ukarudia ukafanya uchaguzi mwingine, lakini ukiharibu sensa basi kurudia ni shida kweli, na kuna hoja nyingi za huo ugumu wa kurudia. Lazima manake imeharibika kweli kweli ndio inaweza ikawa haitwi kurudia, ikaitwa kwamba ama iwe nullified, ndio una nullify zile data kwamba hazikuweza kutimiza vigezo vya kitaifa na kimataifa. Sasa nyinyi huko ambao ndio wanafunzi kwa leo, ni moja kati ya kundi muhimu sana katika kuelekea kwenye sensa ya watu na makazi, kwani nyinyi ndio ambao mtakwenda kuchukua taarifa zile za awali, raw data, kwa wananchi kule katika nyumba zao ili kuziingiza kwenye mfumo, hatimaye tuweze kupata takwimu sahihi. Katika kutekeleza jukumu lenu, maana yake mnatuwakilisha sote tulio juu yenu. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya sensa ya mkoa. Juu yangu kuna mwenyekiti wa kamati ya sensa ya taifa. Chini yangu kuna mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya. Hawa wote wanachotamani kazi yenu nyinyi ikamilike kwa ufanisi ili iweze kuleta tija iliyokusudiwa. Sina haja ya kurudia kwenu kuhusu umuhimu wa sensa, hasa kwa ngazi mliofikia. Naamini wote mnafahamu. Lakini niseme tu kwamba endapo nyinyi kazi mnayokwenda kuifanya itaharibika, sitaki niseme mtaiharibu, maana siamini kuwa mtafanya kwa makusudi au siamini kuwa litatokea hilo. Lakini endapo kazi hiyo itaharibika, tafsiri yake ni kwamba mmeshaurejesha mkoa huu nyuma kwa miaka 10 ijayo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuanzia sasa hadi 2032 mkoa huu utaendelea kuenda na takwimu zisizo sahihi, na hivyo kufanya rasilimali zinazoletwa na taifa ziletwe kwa uhafifu na maendeleo kuchelewa kufikiwa. Sasa kazi mnayokwenda kuifanya ni kazi inayokwenda kujenga mustakabali wa mkoa wetu kwa dhana ya maendeleo ya nchi yetu. Mnakwenda kufanya kazi ya kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwamba maendeleo yao yako chini ya dhamana ya mikono yenu. Ni nyinyi mtakaowasaidia au kuwazamisha. Ingawa tutakapokwenda kwenye hukumu, nitakayehukumiwa mwanzo nitakuwa mie mkuu wa mkoa kwa ngazi yangu ya mkoa. Atakayefuata nani? Mkuu wa wilaya kwa ngazi yake ya wilaya. Atakayefuata nani? Sheha kwa ngazi yake ya nani? Ya shehia. Atakayefuata ni wewe karani au msima au nani. Kuna makarani wa aina nani, wataalamu wa aina tatu hapa eh? Kuna tehama, kuna wa maudhui na makarani. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa ni watu watatu. Hivyo mimi nikiwa mkuu wa mkoa, ndio maana mmeona nimekuja na kamati ya usalama ya mkoa. Kunaweza kukawa na maswali, imekuja kufanyaje? Kamati ya usalama ya mkoa, kuna mambo makubwa ya kitaifa yanapotokea au yanapoanza maandalizi yake, wedha kwa kuambiwa au kwa kupangiwa kuwa ni sehemu ya chombo au kuto kupangiwa au kuto kuambiwa, ina jukumu la moja kwa moja kuona mambo hayo ya kitaifa yanakamilika vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja na kamati yangu na nimeshawaambia tuna majina yenu yote, tuna taarifa zenu nyote na tunafuatilia mwenendo wenu nyote.
Ukituharibu hata kabla ya kufika hiyo tarehe 23, tutamalizana nawe huku huku. Ukija ukituharibu kuanzia tarehe 23 kwenda mbele, hapo hapo utakapotuharibu tutamalizana nawe hapo. Sina hakika tu tutamalizana nawe vipi, hilo sina hakika. Na sina hakika kwa sababu nimekuja na kamati ya usalama na wao ndo wana jukumu la kuona kila kosa adhabu yake iwe ipi. Tumeelewana jamani? Maana haya mambo tusione mteremko tu kwamba unakuja tu unasoma unaondoka. Tunakwenda kucheza na mustakabali wa taifa, mustakabali wa wananchi wenzetu. Na mimi nikienda kwa walio juu yangu wataniambia pengine hata kuliko ninayokuambieni nyinyi. Kwa hiyo nyinyi msiogope, yapokeeni, yafikirini kwa kina, tekelezeni wajibu wenu kwa utaratibu mliofundishwa. Hakikisheni mnatimiza wajibu wenu huo kwa ufanisi. Hapo tutamalizana vizuri. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.